Sikiliza Supa Breakfast ya EastAfricaRadio na tunaingia kwenye the interview.
Ah, yes, the interview bwana, asubuhi ya leo tuna bahati kwamba unajua tunavyoangalia miradi ambayo inatuzunguka kila siku nasikia konga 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 konga, it means nchi inajengeka, hali ya uwekezaji inazidi kuongezeka, lakini kuna watu ambao kwa behind the scenes, wale ambao huandika hupeleka nani yale mabango yale kwamba hii inajenga, kampuni hii inajenga, si electrical nini, huyu hapa si na nini, afu chini kuna ujumbe fulani kwamba epuka ukimwi si na nini, si ndio?
Yes. Ndio.
Ehe, hao ni ma contractor, au sio? Na mkandarasi ndani ya nyumba anaitwa Maida Waziri, aka engineer. Karibu sana Maida.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Hongera kwa kazi.
Asante sana.
Tunakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee indeed.
Kwanza pole na hongera, maana najua umetoka masafa huko katika shamra shamra za mapokezi ya ile tuzo ya ni tuzo ya Babaka inaitwa nani?
Ndio. Baba Kaa.
Babaka. Ile gana ambayo alipata Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Ilikuwaje kule?
Ilikuwa ni Ghana.
Ni kongamano.
Ghana.
Ya, alipata hiyo tuzo ya Baba Kaa kutoka kwenye Africa Development Bank.
Yes. Nakumbuka hiyo. It's like a week and a half ago.
Yes.
Tulisoma kwa sana pale.
Yeah.
Kwa hiyo bwana hongera, na maana ilikuwa kamati ya mapokezi kwamba ina maana gani labda kwa hali ya uwekezaji kwa jinsi rais alivyopigania.
Kwanza tuzo yenyewe kwanza. Tuzo yenyewe ilikuwa ni ya nini na ina maana gani?
Rais wetu amepewa tuzo ambayo Benki ya Afrika imetambua juhudi zake za kuongoza Tanzania kwa ujenzi wa barabara. Kama tunavyoona, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan amefungua nchi kwa kupitia Royal Tour.
Yes.
Kuna miradi mingi ambayo iliachwa na awamu ya tano ambayo inaendelea kwa kasi kubwa.
Ndio.
Lakini pia yeye ameingia na kuna miradi mingi ambayo mipya imeanza. Ukiangalia kwenye mahospitali, kwenye mashule, kwenye barabara, yani miundombinu kwa ujumla ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya katika kipindi cha muda mfupi sana.
Ndio.
Kwa hiyo imetambua, Afrika imetambua, ikatoa tuzo hiyo. Basi na sisi kama wakandarasi tukaamua kumpa tuzo mama kwa kusherehekea kwa juhudi kubwa ambayo ameifanya.
Pamoja naye.
Kwa hiyo tulikuwa pale Dodoma wiki iliyopita Jumamosi.
Yes.
Unajua mtu akipewa contact, bwana mtafute huyu mkandarasi mzuri sana, atakufanyia kazi yako vizuri sana. Anaitwa ndugu Waziri. Nasema tu ndugu Waziri, sawa? Alafu anapigiwa simu, ping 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 ping, hello, asikie sauti yako.
Ndio.
Hello. Namtafuta ndugu Waziri, ndio mimi hapa. Huu unapataga hiyo kwamba si mara nyingi kupata mwanamke kinara mkandarasi.
Ya, kwa kweli kuna mifumo dume ipo kwa sehemu kubwa. Na ukiangalia kama mimi nimeanza kufanya construction sasa hivi ni miaka 20. Sasa nafikiri unaniona kwa sasa, sasa miaka 20 nilikuwaje?
Naam.
Ilikuwa ni kazi ngumu kidogo kwa sababu watu wanaamini kwamba wanawake hawana uwezo mkubwa. Na kama mimi nafanya kazi za barabara, kazi za majengo, kazi za mabwawa, na wanapokuja kuona zile kazi zilizofanyika wakiniangalia na mimi hawaamini. Hawaamini kabisa, na wanasema kwamba mwanamke huyu ndio amefanya kazi hii. Hawaamini, lakini kutokana na kukaa kwenye field kwa muda mrefu sana, kwa miaka 20 sasa serikali inatambua kazi yangu na nimeweza kuchukua tuzo mbalimbali za ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Wow.
Yeah.
Unaomba tutajie tu baadhi tafadhali.
Kwanza ukisema mkandarasi bora mwanamke Tanzania mzima ndio mimi. Nilipata tuzo tangu kipindi cha Mheshimiwa Kikwete. Lakini pia nimechukua tuzo ya mjasiriamali bora namba 2 Tanzania na Mheshimiwa Majaliwa. Nimechukua tuzo ya mjasiriamali bora East Africa nzima na nimechukua tuzo ya Afrika namba 2 katika Afrika nzima.
Wow.
Kwa hiyo nimefanya mambo mengi sana.
Wow.
Okay.
Yeah.
Na uliingiaje ingiaje kwenye ukandarasi? Ni kwamba ni kitu ulitarajia kufanya au kuna mtu uliona anafanya, labda mzazi mlezi, ama tu umejikuta kwamba una natural talent tu? Ni nini kilichokupelekea? Sio mara nyingi mpaka kuna hesabu humu ndani, kuna science humu ndani ambayo watu hukimbia STEM.
Ni kweli, lakini kikubwa ni kuwa na malengo. Nilikuwa na vision, nilikuwa na mission, kwa nilikuwa najua kabisa kwamba na starting point yangu ndio hii. Mimi nimefanya biashara nyingi sana. Kwanza mimi nimeanza umachinga.
Nimeanza kuuza mitumba, lakini nikawa fundi wa kushona, nikaenda kusoma designing, nikashona. Nazungumzia mwaka 90 huo.
Okay.
Lakini baadaye nikawa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi pale feri wa samaki. Mwaka 87 ndipo nilipofungua kampuni yangu ya kwanza na nikaanza kushona nguo katika mawizara, uniform za wafanyakazi, kusupply macarpet, curtains. Ndio nikaona fursa sasa ya construction. Nikaanza kupiga rangi chumba kimoja, vyumba viwili, vyumba vitatu, nikaanza kujenga madarasa chumba kimoja, viwili. Mpaka sasa najenga majumba makubwa magorofa na najenga pia barabara za lami na mabwawa.
Okay.
Wow, I like that story.
I say, hiyo ni story ambayo sidhani kama muda tuliokuwa nayo itatosha kuizungumzia kwa undani, lakini labda tuzungumze kuhusu ukandarasi, sio kama mwanamke tu, lakini kama mzawa, kama Mtanzania. Kazi hizi tenda za ukandarasi hivi sasa ukilinganisha na hapo awali ambapo watu walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba kazi nyingi za ukandarasi, tenda nyingi za ukandarasi zinaenda kwa Wachina, sijui watu wa wapi, sitaki kutaja mataifa, lakini sio wazawa. Je, wakandarasi wa Kitanzania ukiwalinganisha na wakandarasi ambao sio wa Tanzania, nafasi za kazi zinakujaje sasa hivi? Je, bado zinaenda zaidi huku au ni nusu kwa nusu au zimeegemea upande mmoja?
Ukiangalia kwenye ripoti ya iliyotoka sasa hivi inaonekana kwamba sisi Watanzania tuna kazi nyingi sana ambazo tumeweza kuzipata ukilinganisha na makampuni hayo ya nje.
Naam.
Ni kweli kabisa, hutaki kusema makabila, lakini Wachina imekuwa ni tishio katika nchi nyingi.
Ndio.
Wanapoingia watu hawa, bei zao zinakuwa ni za ajabu sana kiasi kwamba ni ngumu kusema hapana, wanapewa kazi.
Ni ngumu kusema hapana.
Lakini mwisho wa siku ukiangalia katika quality ya kazi unaona kabisa, unajua ni ukiangalia kwenye finishing unaweza ukaona ni kitu kizuri sana, lakini baada ya muda mfupi yani inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kwetu sisi wa Tanzania. Lakini unajua kuna sera, kuna sheria ambazo zipo zinazoweza kulinda wazawa katika nchi, zipo, na unakuta kwa sehemu kubwa kuna baadhi kunasema kwamba kuanzia labda bilioni 10 wapewe wa Tanzania. Lakini sisi wote tunaona, tunasema hao Wachina ma investor, lakini au makabila mengine, lakini tunawaona wanauza mpaka maua Kariakoo. Kwa hiyo hicho ndio nachokifanya, hata miradi ile midogo ya ambayo inafanywa na Watanzania wao wanaingia, alafu wanaifanya vile vile, yani wana compete mpaka na kampuni ndogo ndogo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo, lakini taratibu zipo, na sasa hivi hata mama katika mkutano ule amezungumza kwamba tutazingatia sana local content. Ipo tangu zamani, labda ni kuikazia.
Ndio.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba viongozi wetu kwa sasa hivi kwa kweli tunaona wana uweledi mkubwa na wanajaribu kuangalia pia kwenye local contents kwamba Watanzania sisi pia lazima tupate sehemu ya zile kazi, hata kama wanaingia wao kama main contractor, lakini kuwe kuna subcontractor au kuwe kuna joint venture kati ya kampuni za nje na kampuni za ndani, ili tuweze kujifunza, kwa sababu mwisho wa siku hata miradi mikubwa ambayo inafanywa na makampuni ya nje wanapoondoka, kuna service ambazo itahitajika baadaye baada ya wao kuondoka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana wanapoondoka, unakuta tena baadaye tukihitaji hata kufanya tu maintenance waitwe tena kutoka nje waje tena hapa.
Waje tena.
Kwa hiyo hiyo tunaliona, lakini pia tukiangalia tunaona kabisa kuna ile hali ya kurudisha system kwenye line, kwa sababu miradi ya nyuma yote ilikuwa inafanywa na force account, lakini pia ilikuwa serikali yenyewe inafanya miradi ile, lakini kwa sehemu kubwa sasa hivi tunaona kabisa wakandarasi tunapambana kurudi sasa katika zile kazi, kwa sababu ukweli kabisa wakandarasi wengi waliacha kazi za ukandarasi, walikimbia, wengi walienda kufungua makanisa, wengi walichanganyikiwa, walifanya vitu tofauti, kwa sababu hali ilikuwa kusema ukweli ni ngumu sana.
Bali kama walikimbia vile.
Na kwa sasa pia unakuta changamoto inayokuja sasa, kila walipokuwa wakitenda hizo tenda na Wachina wanatenda, unakuta bei yako inakuwa ni ya juu. Kwa hiyo watu walikuwa wanalazimika kuweka bei za chini sana.
Mwisho wa siku ile bei ya chini sana sasa inakuja inakuumiza, unashindwa kuperform.
Unashindwa.
Inaonekana kwamba Watanzania hawawezi kazi, lakini kwa kweli Watanzania tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi.
Naomba niongee hapa kwenye issue ya bei.
Yeah.
Inawezekana vipi kampuni labda ya kigeni waweze kuweka bei ya chini? Ni kwamba wao kuna subsidies wanapewa na serikali yao, au kuna baadaye unajua kwamba tunaweka bei ya chini sasa hivi, alafu baadaye labda tunaweza tukafanya maarifa yoyote huko mbeleni ili tuweze kupata faida. Inakuwaje yani?
Ya kwanza Wachina mimi nasema wana tabia hiyo. Wanaweza wakaweka bei ndogo sana, lakini wanajua, unajua kutokana na mifumo yetu wakati mwingine malipo yanachelewa, wakati mwingine kuna changamoto nyingi zinatokea kwenye miradi. Wao wanakutime tu pale ambapo wanaona wewe umechelewesha kulipa kidogo tu certificate yako, wanakupiga interest kubwa. Lakini kama Mtanzania unafanya kazi hizo, mara nyingi wazawa unakuta hata akicheleweshwa miezi miwili mitatu hata mwaka hawezi kupiga nchi yake interest. Sana sana ataomba alipwe, akishalipwa anaendelea na utaratibu. Kwa hiyo wao wanatumia hicho kigezo kama kimojawapo kwamba inapotokea ucheleweshwaji tu wa malipo wanapiga interest kubwa sana, na unakuta mtu anaweza kawa hata mradi labda wa bilioni labda 5, lakini interest ikaenda mpaka hata kufika bilioni 8 kwa sababu tu labda yamecheleweshewa kulipwa hayo malipo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo sisi tunaipata kwenye kufanya hiyo miradi.
Okay. Hivi swali langu hili linalenga zaidi kwenye sisi kama wazawa. Nadhani haina haja hata kuuliza sana, tunajua kwamba shida ya ufisadi, corruption, ni tatizo kubwa sana tunalo kama wazawa. Tukubali tu wakati, yani kuna sehemu ukipita unaona kabisa hapa hii ripoti ya CAG Kichere imeshtua watu wengi sana. Yani kila kukicha kuna jipe linaibuka kwenye magazeti, unasema he, na hili pia limepigwa hivi. Sasa kwenye ukandarasi, je, kuna mamlaka gani ambayo kwa mfano wanasheria wana ile TLS, Tanzania Tanganyika Law Society, ambayo inasimamia ethics na za utendaji wa kazi kama mwanasheria na wakandarasi? Je, kuna mamlaka gani ambayo yanaangalia kusema kwa ukipewa tenda umekabidhiwa kazi kwa kiwango fulani na malipo haya, alafu ukaenda ukafanya kazi substandard, tunakushurutisha kwa namna hii. Kuna kitu kama hicho katika tasnia ya ukandarasi?
Ya, labda niseme kwanza kwenye hali ya kusema labda rushwa, kwa kweli ukiangalia kwa sasa tuna mifumo.
Naam.
Na mfumo tuliokuwa nao tuna kitu kinaitwa TANEPS.
Okay.
Na hii inaleta ushindani wa hali ya juu sana, kwa sababu kila mkandarasi anapotaka kutenda kazi yoyote, sasa hizi unaingia kwenye mfumo na unakuta kazi za wizara zote iko pale. Lakini hiyo TANEPS pia kuna taasisi ambazo zinashughulikia.
Ndio.
Sisi kuna PPRA ambao wao ndo wanahusika hasa na mambo ya manunuzi. Lakini pia tuna bodi yetu ya registration Contractor Registration Board, CRB.
CRB.
Tuna bodi yetu hiyo. Lakini pia tuna vyama vya makandarasi vipo ambavyo hizo taasisi zote zinashirikiana kwenye changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo corruption kwa sasa kama unaitaka labda unaitafuta mwenyewe, kwa sababu wewe unaingia kwenye mfumo na unaona tenda unayoitaka, unaiomba. Kuna uwazi, kwa sababu huwezi kusema kwamba kuna corruption, unaongea na system, si ndio? Na ukiomba pale wewe na wenzako wote mlioomba mnaingia pale, sio kama mnaenda kumpa mtu document kama zamani unachukua hard copy unampelekea mtu mkononi. Sasa hivi unaingia pale unaomba. Kwa hiyo kama utakuwa umemiss zile huja qualify katika vile vitu vinavyohitajika, pale pale unajiona wewe mwenyewe kwamba uko out.
Na hawezi.
Kwa hiyo kwa kweli TANEPS imeondoa changamoto nyingi sana hizo za rushwa na nini. Hayo yalikuwa ni mambo ya zamani, lakini kwa sasa kama unataka rushwa basi ni wewe mwenyewe unaitafuta, lakini vinginevyo kila kitu kiko sawa.
Na baada ya kukabidhi kazi sasa kwenye kukagua pale, hatua gani huchukuliwa kuhakikisha kwamba okay, hii kazi inatakiwa ifanywe kwa kiwango fulani, Kwamba hakuna nafasi ya kusema okay, barabara ijengwe kwa kiwango hichi.
Yeah.
Ndio ile ilikuwa nazungumza pale mwanzo ya kwamba ndugu zetu wanakufanyia finishing nzuri, lakini ndani kuna madudu. Sasa ili kuhakikisha kwamba hamna stage yote madudu yanafanyika, labda kwa ufupi tu utaratibu gani huo unatumika kama hiyo ya TANIPS, nadhani hapa nimeelimika mimi. Sasa kwenye utendaji ule kwamba the actual delivery.
Yeah, kwa mfano kama kwenye ujenzi labda wa barabara ambao tunajenga.
Naam.
Kwanza tuna timu ya consultants ambayo inatoka kwenye taasisi husika kama inakuwa ni TANROADS ama TARURA.
Ndio.
Na tunapoingia kwenda kufanya kazi, kila hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka unafika kwenye finishing, kabla hujafanya wewe kama mkandarasi,
Naam.
kuna jinsi ambavyo wewe unaandika kwamba unataka kufanya kiwango hichi.
Ndio.
Wanakuja wanakagua kabla ya kuanza na baada. Lakini pia tuna maabara nyingi ambazo zipo chuo kikuu, ziko DIT na maeneo mengine. Wanakuja kukagua, kuna vyombo maalum vya kukagua kama vile unaweka lami, basi wanakuja na mashine wanaingiza pale, inasoma straight kwenye vipimo. Kwa hiyo kabla hatua ya kwanza kwenda kwenye hatua ya pili unakaguliwa, hatua ya pili kwenda kwenye hatua ya tatu unakaguliwa, na vinakwenda maabara. Sio mtu kama ile tulikuwa tukiona mwanzoni, labda ni mwenyekiti fulani au chama fulani kinakuja na nondo kinapiga pu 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 pu, kinakagua.
Kuna mmoja niliona anabomoa barabara.
Changala macho hiyo.
Hapana. Ile sio upimaji, kwa sababu mwisho wa siku kwanza unakuta kwanza sio mtaalamu wala hata ile kazi haifahamu.
Naam.
Kwa hiyo kitaalamu unapima kwa kutumia vipimo ambavyo maabara wanatoa results kwamba kweli kwamba hii concrete inajitosheleza kwa viwango iliyopewa. Ya, basi baada ya hapo wanakupa certificate ya kufinish ule project na kukaa kwenye kipindi cha defect period.
Tunafahamu kwamba kazi ya kujenga barabara ni kazi nzito na ni kazi ambayo ni gharama kubwa. Hivi wastani kwa sasa hivi gharama ya kilomita 1 ya barabara ya lami kwa wastani ni kama kiasi gani, yani kwa wastani kwa uzoefu wako?
Kwa kweli inategemeana, yani inategemeana. Inawezekana ikawa 1 billion, inawezekana ikawa 1.5 billion, kutegemeana kuna nini na nini katika hiyo barabara. Inawezekana pakawa pana drainage kubwa inatakiwa kufanyika, inawezekana pakawa pana underground drainage. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika, lakini kweli kabisa material ya kujenga barabara ni gharama kubwa sana.
Kwa nini nauliza hivyo? Sasa hivi mama alivyofungua milango, Rais Samia Suluhu Hassan alivyofungua milango kwamba wawekezaji karibuni. Hata hii Royal Tour ni kwamba kuna utalii lakini kuna uwekezaji na kuna tamaduni.
Yes.
Sasa kwenye uwekezaji ni kwamba wanakuja watu na wanaanza miradi yao. Tumesikia huu mradi wa hapa Kibaha, wapi?
Kwa Kwala.
Kwala, Ndio.
Kwala, yes.
Kuna mradi Industrial Park.
Kwala Industrial Area Park.
Yes.
Industrial Park, yes.
Kuna hii nyingine ya Kigamboni ambayo tunatarajia kupitia ubia na El Sewedy na kadhalika. Kuna miradi mikubwa kama hii hapa ya Julius Nyerere Hydroelectric Power. Sasa zote hizi ni gharama. Nyinyi kama wakandarasi au wewe kama mkandarasi, fursa zinavyokuja ni gharama. Umejiandaa vipi kwenye issue ya kujiweka financially stable au financial muscle? Je, ni kwamba mna mabenki au serikali nao kuna mfuko umeweka au inakuwaje? Because miradi ni mikubwa na kuna miradi mingine tuko naendelea. How are you going to handle this?
Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa ya financial problem kwa wakandarasi wengi sana, na ndio maana tunajaribu kuhamasisha kwamba wakandarasi sisi tuweke joint venture kwenye miradi. Lakini unajua pia ni changamoto kubwa pale ambapo unaweka joint venture za wakandarasi wote hawana nguvu. Hiyo ni tatizo kubwa, na ndio maana unakuta project nyingi zinashindwa kuperform. Lakini kwa sehemu kubwa tunapambana na kuona kwamba sasa tunawezaje kupambana ili kupata kuwa na financial capacity, kwa sababu tuna changamoto kubwa huko nyuma tulikotoka kidogo tulikuwa tumeshake sana kama wakandarasi. Kwa hiyo tunaongea na mabenki, na mabenki baadhi yao yameshaanza kuelewa kidogo, na kuna insurance zinajaribu kukava, lakini kwa sehemu kubwa kwa kweli wakandarasi tuna hali ngumu sana ya kifedha, na mabenki wanajaribu kuchukua insurance kuona kwamba tunaweza wakamatch pamoja wakaweza kutoa hiyo mikopo, lakini kazi ni nyingi, fedha kwa wakandarasi ni kidogo sana. Na mabenki pia wanaangalia BOT na wenyewe wanawapa masharti mbalimbali, yani hawawezi kutoa tu pesa kwa sababu wewe una kazi mkononi. Lakini hilo ndio jambo ambalo tungeliomba kama wakandarasi, kama inawezekana basi ile contract yenyewe ndio iwe guarantee. Na serikali pia watusaidie kutoa government guarantee ili sisi wakandarasi tuweze kufanya miradi mikubwa. Uwezo tunao, lakini kweli fedha bado ni changamoto kubwa sana kwa wakandarasi.
Safi sana. Kwa changamoto wanakuambia unforeseen eventuality, yani kuna kitu imetokea ambapo pamoja na kwamba labda ifanyike upembuzi wa kinifu, kuna changamoto imetokea, labda kuna maji imetokea kule chini, imebidi mradi uchelewe. Tumeona mara nyingi tu kwenye miradi. Mna deal nao vitu vipi kama vitu kama hivi haswa financially? Kuna caveat mnaweka kwenye mikataba kwamba endapo itatokea au mnafanyaje yani?
Ya, kwa kweli hilo ni changamoto kubwa kwa sababu mikataba yetu ni fixed contract na uwezo ukakaa ukasema kwamba nabadilisha sasa kutokana na mfumuko wa bei au kutokana na changamoto yoyote imejitokeza, basi tukae chini tuweze kudiscuss tubadilishe bei. Hicho kitu hakiwezekani.
Bei ulikubaliana mara mwanzoni ndio hiyo hiyo hadi mwisho wa mradi.
Lakini ndio hiyo hiyo, yes. Isipokuwa kuna variation ambazo zinaweza zikajitokeza, yani labda wameamua kubadili kutoka kwenye mfumo huu, unatoka kwenye gravel umeamua kuweka lami, kuna quantity zimeongezeka, zile utalipwa. Lakini kama bei ya nondo imeongezeka, kama bei ya mafuta imeongezeka, yani kama hivi kipindi tunachokiona hicho kilichopita, yani bado makandarasi kwa kweli tuna hali ngumu, kwa sababu hatupati hiyo room ya kuweza kukaa kufanya discussion, na ni kitu ambacho tungejaribu kukiweka mezani ili na serikali ijue kwamba bei zimepanda sana za vifaa, za mafuta. Kwa hiyo tunahitaji kukaa na kuweza kudiscuss yeah, kila kitu.
Tumeona sana nondo, sementi, nini.
Kwa hiyo hiyo kwa kweli bado hatujapata hiyo room, labda kwa sauti hii sasa basi tuweze kusikika na tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanikiwa.
Tumeona, no, please go ahead.
Yeah, kuna kitu kimoja nilikiona juzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Sikumbuki vizuri ilikuwa ni taasisi ipi ndani ya chuo kikuu, lakini waliweza kubuni mbadala wa simenti, mbadala nafuu kabisa. Sasa okay, mi simenti ukiniambia tofauti ya simenti moja na nyingine, kiukweli kiutaalam sitaweza kujibu, lakini kama mkandarasi, je, hilo ni suluhisho ambalo huko mbeleni labda linaweza kuja kuwa mbadala nafuu ambao utapunguza gharama ambayo tunaingia kama wakandarasi kwa sasa?
Yeah, kwa kweli kuna teknolojia nyingi ambazo zinaingia katika nchi yetu, na hata mimi niliweza kupata kampuni miaka kama miwili mitatu ya nyuma kutoka Italy na ilikuja hapa, lakini changamoto iliyopo wataalamu wetu kubadilisha mindset kwamba kuna teknolojia nyingine tofauti na lami nyeusi, basi inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta hata ile teknolojia ilifika hapa, ilikuwa unaweza ukatumia udongo, ilikuwa ni clay crate. Unaweza kutumia udongo na liquid ukachanganya na ukamimina katika zile barabara hasa za vumbi za vile vijijini, na unakuta lifespan yake ni sawa sawa na lami 15 years haiharibiki, isipokuwa barabara inakuwa rangi ya udongo ule ambao umeutumia.
Ndio.
Kama ni grey ni grey, kama ni nyekundu ni nyekundu.
Ni grey. Lakini unateleza tu.
Sasa unateleza vizuri kabisa kama barabara za mbugani na wapi.
Ndio.
Teknolojia nyingi sana zimekuja pia, watu wengi wameleta,
Umetest?
Wow.
lakini yes, tumetesti na tulitesti na tulikwenda mpaka kwenye taasisi zinazohusika kufanya testing na kila kitu na kuona kama zile chemical hazina madhara kwa binadamu. Tulihangaika sana, lakini mpaka tumemaliza kila kitu ikasema kwamba tunataka kuona kwenye nchi nyingine ambazo zimefanya. Kwa hiyo tulikwenda mpaka Rwanda, tulikwenda mpaka huko Italy na maeneo mengine.
Rwanda umefanya?
Ya, zimefanyika kwa kutumia hiyo teknolojia na tukaleta zile results, lakini ilikuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kutumika katika nchi yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuangalie wataalamu wetu wajaribu pia kubadilika na kufikiria mbadala, na gharama ni nafuu sana, ni karibu ina cut cost half.
Kufikiria mbadala, mbinu mbadala.
Samahani, hao wataalamu hao mlienda nao hizo sehemu au ni kwamba mlienda nyinyi tu?
Tulipata zile results za kutoka katika zile nchi ambazo serikali walitaka na zilitoka moja kwa moja kutoka kwenye serikali ya kule zikaja hapa kwa.
Saa zingine wakwambia seeing is believing.
Seeing is believing.
Huyu anataka toka ofisini akaone mwenyewe, aseme wow, okay, mbona imara.
Hii hapa. Gusa.
Because sisi tunapenda sana kuwekeza kwenye innovations mpya mpya na kila siku inatokea.
Ndio.
Juzi tumesikia hapa kuna breakthrough kwenye issue za saratani huku.
Yes.
Ni kwamba taasisi ipo pale inapigania kwamba tufanye nini ili kukabiliana na ugonjwa huu, na hata kwenye teknolojia hizi za lami na kadhalika. So I'm sure kwamba there's ways and means ya kukaribisha hata hao wapewe bajeti zao, muende nao ana kwa ana ili waulize maswali pale on the ground.
Waone.
Wafanya na shopping afu warudi sasa.
Asante sana kwa kuja Maida Waziri.
Asante.
Kila laheri katika kutekeleza majukumu uliokuwa nayo, na naomba na ninakuombea sana hiyo idea ya mbadala wa lami na udongo.
Ndio.
Sasa hiyo kama mkiweza kufanikisha mtakuwa mmeokoa sana, kwa sababu kuna maeneo vijijini wakipewa hiyo, yani ni Ulaya.
Ni kweli.
Kule kijini kwetu kuna sehemu inaitwa Butolo. Sasa ukitokea pale ni kule mjini.
We mzee, muda.
Ha? Sisi majaribio.
Muda umeisha. Asante sana kwa timu nzima, asante sana kwa mgeni wetu Maida Waziri kwa kuja, asante sana kwako wewe kutusikiliza, na asante sana kwa timu yetu ya production, bila kumsahau Makrina Siovelwa, Wandera, Samson Charles, leo tulikuwa naye Ibra Kasuga, Exaudi Mtei. Mimi naitwa Bobby Mongi kwenye Instagram, Twitter na YouTube unaweza kunipata BOBBYMONGI.
Mimi hapa naitwa Evans Bukuku, EVANS BUKUKU. Nipate kwa Facebook, Instagram, Twitter, TikTok na Clubhouse.
Yes, lakini kama wewe unataka kufika ile sehemu yako ya ndoto, yani Paris, eh?
Wewe.
Basi kesho tutakupeleka. Ungana nasi kwenye Super Breakfast Live kwenye safari yetu ya Ufaransa kufahamu namna ushirikiano wa Tanzania na Ufaransa unavyokuza mataifa yetu haya mawili. Ni muda ule kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 kamili.
Sisi tunafunga mabegi zetu, tunaenda kukwea pipa sasa hivi.
Unaenda kufunga, mimi nishafunga langu.
Mi hapa nanunua nguo kule kule.
Basi na mimi naacha. Good morning to you. Kinachofuata ni Mamamia. This was Super Breakfast. Asubuhi njema. Tukutane Ufaransa kesho. Have a lovely day. Kwaheri.